Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya siku leo Ijumaa, juma la 14, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Pia leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Benedikti Abate. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 46 aya ya kwanza hadi ya 7 na aya ya 28 hadi ya 30. Na somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 23. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho ya Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Benedikti Abate. Mtakatifu Benedict Abate alizaliwa Norcia katika mkoa wa Umbria nchini Italia mnamo mwaka 480. Baada ya masomo yake Roma, aliishi maisha ya upweke huko Subiaco ambako aliwapata wanafunzi kadhaa. Baadaye alikwenda Monte Cassino, akaanzisha monasteri ambayo inajulikana sana na akatunga kanuni yake. Kutokana na kanuni hiyo, Benedikti ameitwa baba wa umonaki katika kanisa la Magharibi. Mtakatifu Benedikti alikuwa mtu mwenye maisha ya kuheshimika, alitukuka kwa jina na kuneemeshwa na Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, tunajifunza kutoka kwake moyo wa utumishi, yaani kuwa tayari kutumikia. Pia tunajifunza moyo wa sala za tafakari na kuziishi amri za Mungu kwa furaha. Injili ya leo kutoka Mathayo ni sehemu ya hotuba ya Yesu kwa mitume wake kabla ya kuwatuma kuhubiri. Yesu anawaeleza changamoto watakazokutana nazo na jinsi wanavyopaswa kujitayarisha. Hii ni hotuba ya utume yenye tahadhari, faraja na matumaini. Yesu anawaambia, ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Huu ni mwaliko wa kuishi maisha ya utume kwa ujasiri, unyenyekevu na hekima licha ya changamoto. Hivyo wapendwa wa taifa la Mungu, napenda leo tutafakari juu ya mambo manne. Jambo la kwanza, kuishi maisha ya utume kwa ujasiri na unyenyekevu. Yesu anawafunulia mitume hali halisi ya dunia kuwa si rafiki kwa wale wanaoleta ujumbe wa ukweli na wokovu. Anawafananisha na kondoo, viumbe wanyonge, wasio na silaha kati ya mbwa mwitu wakali. Hii inatufundisha kuwa utume wa Kikristo si wa rahisi na lelemama, bali kuna muda tunapitia changamoto mbalimbali. Ni muhimu kuwa na ujasiri na kumtegemea Mungu katika tusemayo na kutenda pia. Leo hii Wakristo wengi tunakumbana na hali kama hizi katika familia, kazini au katika jamii zetu. Yesu anasisitiza kwamba haya yote ni sehemu ya maisha ya utume. Jambo la pili, tunaalikwa kuwa na hekima na saburi katika kutenda. Yesu anatoa mwongozo wa namna ya kushughulika na dunia isiyo rafiki. Anashauri hekima, akili, tahadhari na werevu, pamoja na unyenyekevu, kuwa na moyo safi, mnyenyekevu na mvumilivu. Tunapaswa kuelewa mazingira tunayoishi, kujua namna ya kuyakabili kwa hekima ya kiroho, huku tukihifadhi moyo wa upendo na msamaha. Katika maisha yetu ya leo, hii inamaanisha kuwa waumini tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika uadilifu, tukitumia maarifa ya dunia na ya Mungu kupambana na uovu bila kulipiza kisasi au chuki. Jambo la tatu ni kuzipokea changamoto kwa furaha na kusonga mbele katika maisha ya ufuasi. Yesu anasema wazi kuwa mitume watakumbana na mateso kwa sababu ya jina lake. Watachukiwa, kushtakiwa na hata kusalitiwa na watu wa familia zao. Lakini haya yote yanakuwa na maana mpya, ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hivyo, mateso haya si ya bure, bali ni sehemu ya kushiriki mateso ya Kristo kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Katika historia ya kanisa, watakatifu na wafiadini wengi wamethibitisha ukweli huu. Na hata leo, Wakristo tunaoishi kwa uaminifu kwa mafundisho ya Kristo tunajikuta tukipingwa na au kutengwa. Jambo la mwisho ni kuwa waaminifu kwa Mungu. Kuwa waaminifu kwa Mungu huleta faraja na tumaini. Yesu hatuahidi maisha mepesi, bali anatuhakikishia wokovu kwa wale wanaobaki waaminifu. Kuvumilia hadi mwisho si rahisi, lakini ni njia ya kweli ya ushindi. Wakristo tunapaswa kuwa na subira, imani thabiti na matumaini katika giza la changamoto. Katika maisha yetu ya kila siku, uvumilivu huu wa Kikristo unamaanisha kusamehe waliotuudhi, kuendelea kuwa waaminifu katika maisha ya ndoa au wito wa kitawa hata pale penye changamoto, na kuendelea kusimama na haki hata tunapodhulumiwa. Yesu anatuita tuwe mashahidi wa kweli wa Injili katika dunia hii. Anajua hatutakubaliwa na kila mtu, lakini anatuahidi kutuongoza na kutulinda. Kama vile mitume wake wa kwanza, nasi tunaitwa kueneza upendo, haki na ukweli wa Kristo bila kuogopa. Wapendwa taifa la Mungu, tuombe neema ya kuwa wanyenyekevu, wavumilivu katika changamoto na ujasiri wa kuendelea kushuhudia Injili kwa maneno na matendo yetu siku zote za maisha yetu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja na mimi Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Maximilian Lelo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!